Na hivyo hivi juzi nilipata bwana akanitomba vizuri sana. Hiyo rungu nakwambia, niliumwa tumbo, alinivuruga tumbo. Nilipiga fimbo mpaka nilisema hii. Na kakitako sijiwezi kuma wote mbenuka hivi inchanua kama wardi fulani. So kuna midomo mingine ndio midomo ya wardi. Basi ndio ilipotanuka kuma. Kukaa kitako siwezi vile natawaza naona kana jicho madude. Rungu ilivyokubwa alinitomba mpaka kitaka kupiga kelele. Anambia unanyegeza oma nisubiri nkukwapue. Ye mwenyewe ana manyege tele, lakini kwanza ya kwanza aka nini? Ya pili, ya mwanzo alikojua fasi, ya pili. Mbona nilikuwa na no disco kwa disco hiyo. Nina mpaka ikarafa ile ikana niache kwanza yuko apiga vitu. Lakini nilikaa hata hivi juzi ati zinijia tena, nampigia simu anambia kama kana hama nitaua hapa. Anambia lakini atakuja sijui nini. Nikaona nijitie chooni nikajitia vidole miewe. Yani wewe mwanamume so nilikuwa kwa ofisini. Nilikuwa kwa ofisini shoga yangu. Ofisini kule ofa. Niliaga niliambia madamu natoka kidogo. Ndanwa Eloise sina, kumbe sina Eloise moja na washwa. Mke nakachezea ubo shoga yangu. Hiyo yani sisemi uongo hiyo, hiyo pasi kwa pasi, wallahi ladhimu hiyo. Nilikwenda nikatombwa uzuri sana. Nikajisikia sasa. Sasa hivi sina nyege yoyote, na alafu huwa nakaa miezi 25 ndio inaingia kwa period. Mara nne inaingia mwezi 18, tarehe 18. Kwa sababu ninapanchokolewa hii sehemu. Lakini alikuwa damu ilikuwa yataka fanya maujiza. Mara naingia mwezi huu, mara naingia lakini nilipokwenda chokolewa kabwa fudu uzuri. Aka imwagi kasa wa njiachia naambia kudadeki. Hapo nangoja tena ndoreka kama mwezi hivi nikishona zishaninyia. Nampigia simu anatumia location aje huku huku. Tujapiga na vitu kwenye gari kudadeki. Jibane bane mwisho kilwe na nyenyere. Haiwezekani. Sitaki kilwe nyenyere, nataka kilwe watu. Shoga yangu tayari tushaletewa. Nini zizeto vipi nini? Ngoja nikivuta nitajibia na kujibia picha. Ngoja nikupe. Nakwambia leo najiona kama niko nyumbani shoga yangu. Kwa hiyo kimbia uko uliko nje zako huko. Yaani tunapiga kazi na sigara tunapata. Hivyo yani. Hiyo ndo raha ya Omani. Hapo stress hamna. Ndio hivyo shoga yangu. Wewe kuna ipo huko shambani huko, watume waambie mimi nataka hichi hapa. Hivyo wakulete au usiwaambie. Mabosi watakuja kuambia mlevi wewe. Ukimpata mtu kama hivi uko nje, mpe riali moja mwambie kanunue sigareti pakiti nzima waletewa. Mswahili ukimuona hapo nje mtume. Tobango yangu ishaiunguza. Peno ale tuma voice yake. Huyo aliyechukua hizo voice akazisambaza, mwambieni familia yangu ndio hiyo hapo. Huyo ni baba yangu na huyo ni mama yangu. Natoka nyumbani kwa kuja tafuta. Ushafahamu? Sasa wakasikia mambo kama hayo hapo, yatakuwa ni mambo mengine yaliyokuwa hayaeleweki. Na nikitia timu nyumbani, waona hivyo wazee wangu wacheka wafurahi, wanalao. Nikitia timu yangu nikapeleka mbuzi, kati ya leo au kesho nitatuma pesa nyumbani anunuliwe mbuzi akapelekwe kwenye pango zikushanyike mbale mbili za pande mbili, ya baba yangu na ya mama yangu, waitane. Na kikifanywa kitu kwa kila wiki sasa tutapiga uganga nyumbani kwetu. Niwape shua kwanza. Halafu baba yangu ni kukamata hivyo vitu hivyo. Nikitia timu haki ya Mungu mtu ateketea. Na sikokuwa namuua sipati dhambi hiyo, nitandhalilisha maisha yake yote na siku kama nitasimama naye. Mimi nitahukumiwa kwa ajili ya kumfanyia kitu mbaya, nikandhalilisha, na yeye atahukumiwa kwa ajili ya kunidhalilisha. Yaani sote ile nitaka tukahukumiwa siku. Yaani huyo nenda naye hivyo huyo, dili kwa dili huyo, na wallahi ataniomba samaha. Kuna watu wangapi? Watu wangapi na wadhalilisha? Kuna watu wangapi? Wengine hata vizazi hawa. Mtihani dazia navyo. Asona ile analile. Kasele sasa hivi anambia nataka nirejesha hapa na muomba samahani mpaka nkewe nshantuma. Mpaka nkewe, mpaka njomba wote wasema nataka nirejesha. Mashaka dadangu hiyo voice nitasikiza humu ndani. Ndio hivyo voice kashasikia Kasele. Kasele asema atakaambia Murshid wa ni consel nrudi mitihani. Ndio sasa hivi nishaambia mamangu akanipigie maji. Maji daziana. Mnuhusi picha hizo kama nina sigara ni Sabiha nilorushia na Sabiha kanzipakaza Omani nzima zishamfika mpaka Kasele. Tafrani na humu kwenye hii nyumba wasema kazi yake achezea simu tu akanrudisha kule kule. Na kule yule madamu alisema vipi yule agenti alisema ukikaa mwezi mmoja nitakutafuta nyumba, ukikaa wiki sikutaki hivyo.
Halima we Halima.
Halima analia, Halima ajidhalilisha. Halima ajidhalilisha. Halima wafanya hivyo kwa nini weye? Huo ujinga usi ukafanyia kwenu wetu toe. Subiri voice zishavuja, subiri na video sasa. Subiri na video, wewe hujua Tomani eh? Ngojea video zitatumwa na nitakutumia video na kuhakikishia kama nilivyokutumia voice. Madhali na magrupu ya Omani na video nitakutumia. Mshenzi usiokuwa na haya weye. Unafanya kwa sababu gani? Unafanya mambo haya wewe Omani? Hujui mtu ana maradhi au huna? Halafu unajisifu. Halima, mtu kama anakupenda wewe, mbona ulivyomwita mara ya pili hajaja? Unamjua hajaja kwa sababu gani Halima? Unajua kama katumia kinga hajatumia huyo? Umenikosea, umenikosea. Na kuanzia leo Halima mimi sikutafuti, sikutafuti. Umenitia aibu. Nimejitangaza mote Halima, we ni shangazi yangu. Umefanya hivyo kwa nini Halima? Naongea kwa uchungu wallahi, namwaga machozi kwa ujinga uliojifanyia kama amenikuta mimi. Da. Mimi nakushukuru tu, endelea kufanya kama unavyofanya. Fanya, uendelea kufanya. Fanya.
Na hivyo hivi juzi nilipata bwana akanitomba vizuri sana. Hiyo rungu nakwambia, niliumwa tumbo, alinivuruga tumbo. Nilipiga fimbo mpaka nilisema hii. Na kakitako sijiwezi kuma yote mbenuka hivi inchanua kama wardi fulani. So kuna midomo mingine ndio midomo ya wardi. Basi ndio ilipotanuka kuma. Kukaa kitako siwezi vile natawaza naona kana jicho madude. Rungu ilivyokubwa alinitomba mpaka kitaka kupiga kelele. Anambia unanyegeza oma nisubiri nkukwapue. Ye mwenyewe ana manyege tele, lakini kwanza ya kwanza aka nini? Ya pili, ya mwanzo alikojua fasi, ya pili. Mbona nilikuwa na no disco kwa disco hiyo. Nina mpaka ikarafa ile ikana niache kwanza, yuka apiga vitu. Lakini nilikaa hata hivi juzi ati zinijia tena, nampigia simu anambia kama kana hama nitaua hapa. Anambia lakini atakuja sijui nini. Nikaona nijitie chooni nikajitie vidole miewe. Yani wewe mwanamume so nilikuwa kwa ofisini. Nilikuwa kwa ofisini shoga yangu. Ofisini kule ofa. Niliaga, niliambia madam natoka kidogo. Ndanwa Eloise sina, kumbe sina Eloise moja na washwa. Mke nakachezea ubo shoga yangu. Hiyo yani sisemi uongo hiyo, hiyo pasi kwa pasi, wallahi lazimu hiyo. Nilikwenda nikatombwa uzuri sana. Nikajisikia sasa. Sasa hivi sina nyege yoyote, na alafu huwa nakaa miezi 25 ndio inaingia kwa period. Mara nne.